Kwa mara ya kwanza tangu Kenya ipate uhuru, baadhi ya wakazi wa vijiji vya Karare na Sagante katika kaunti ya Marsabit wamepokea hati miliki za mashamba yao, huku wengi wakiona hati hizo kama njia ya kukwepa umaskini. Na kama Martin Munene anavyotupasha, wengi wanafurahia hati hizo wakiona kwamba ni njia moja itakayowakomoa kutoka kwenye lindi la umaskini.
Wengi walipokea habari za kupata hati miliki kwa nyimbo na shangwe, wakiona siku hii ni kama historia katika eneo lao.
Hata baba yetu hakuna na mama yetu hakuna, na sisi nabata saa hii.
Wazazi wangu hawakuwa na hizi title deed, so sasa sisi tukipata hakuna hiyo shida sasa wa family.
Hati hizi zikipulizia uhai ndoto za wakazi. Ndoto ya Marshiri Moepet imekuwa kumiliki gari la biashara ambayo hakudhani ingetimia, lakini sasa ana matumaini si haba.
Nahitaji gari sana na nilikuwa nimekosa namna ya kupata, na naona hii atanisaidia kwa njia yote.
Na sio yeye pekee, wengi hapa wana matumaini mapya.
Na sasa mimi nimejua hii ni mali yangu bila uoga, nikijua mimi ni mwana Kenya na mimi ni Karare halisi.
Gavana wa Marsabit Mohamud Ali anayeongoza shughuli ya kutoa hati miliki 2100 kwa jamii ya Rendile na Borana anasema shughuli hiyo imewezeshwa na ugatuzi, hivyo basi lazima utunzwe.
Haingewezekana kama si ugatuzi, na kwa hivyo ile inatatiza ugatuzi, sisi kama viongozi tutakataa.
Matumaini hapa ni kuwa hati miliki hizi zitawafaa wakazi na kuwa wengi zaidi wataweza kuzipata, na mizozo ya ardhi itazikwa katika kaburi la sahau. Martin Munene, Runinga ya Citizen, katika kaunti ya Marsabit.